Bara la Afrika ni lazima liwekeze zaidi kwa vijana ikiwa ndio matumaini na ustawi wa siku zijazo. Hayo ni kwa mujibu wa Rais Uhuru Kenyatta. Aidha, rais alisema kwamba amewataka vijana kuepuka njia za mikato za kupata utajiri kwa kuzingatia bidii ya kazi na kuendelea kudumisha maadili mema miongoni mwa jamii. Tupate taarifa hiyo.
Rais Uhuru Kenyatta hii leo aliongoza sherehe ya uzinduzi wa mpango wa wakfu wa Mastercard unaotambulika kama Young Africa Works, unaokusudiwa kuimarisha juhudi za serikali za kubuni ajira. Rais alisema serikali yake imeanzisha harakati mbalimbali ikiwemo kutenga kiasi fulani kwa makundi ya vijana, akina mama na walemavu.
I am inspired by the creativity, the boldness, and the resilience of our young people as they use their talents and energies to innovate and to forge a better tomorrow for themselves as well as Kenya as a whole.
Kiongozi wa taifa alisema kutokana na ubunifu wa mazingira bora, makampuni mengi ya kigeni yanaendelea kuwekeza nchini na hivyo kubuni ajira na kuendelea kustawisha uchumi wa nchi hii.
I am also aware that our young people face significant structural, financial, or technical barriers that limit their access to jobs or entrepreneurship. And indeed, it's for this reason that my administration is taking bold action to eliminate the barriers that prevent our young people from reaching their full potential and opening up opportunities for gainful employment.
Afisa mkuu wa Mastercard Rita Roy alisema shirika lake limejitolea kuendelea kuwapa shime vijana wa Kenya kupitia ustawi na ujuzi wao na kuwawezesha kufikia masoko.
Target industries which will be work destinations for skilled young workforce. Third, we want to grow the private sector, especially entrepreneurs and especially small businesses, because they are the fuel and they are the engine of economy.
I wish to reiterate my commitment to the young people of this country. You are the most important agenda for me and my administration, because you are not only our future, but our present.
Hafla hiyo pia ilihudhuriwa na mawaziri Profesa Margaret Kobia, Joe Mucheru, Profesa George Magoha miongoni mwa maafisa wengine wakuu serikalini. Nikiripotia Jamvi la MBCI, mie ni Ruth Chege.